Ninawakaribisha tena katika hii channel ya Yapo Matumaini na ninakukaribisha katika jina la Yesu. Kwa wale wanijui jina, kwa majina yangu naitwa Robert Pius Mosha, nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na ninamtumikia Mungu kwa ile huduma ambayo ni ya ualimu amenipatia. Katika zile huduma tano, Mungu amenipa huduma ya ualimu na ndiyo naifanyia kazi katika YouTube. Kwa hiyo ninakukaribisha tena katika jina la Yesu na ninashukuru kwa wale ambao wananitazama na wananifuata, kwa maana nimeona kuna baadhi ya wapendwa na wananifuata. Ninakushukuru na umekuwa baraka kwangu katika jina la Yesu. Na siku hii ya leo tunaenda kujifundisha neno la Mungu katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Tutaanzia Wakorintho wa kwanza sura ya 13, sura ya 3 mstari wa 10 hadi 14. Na mafundisho yenyewe siku ya leo yatahusu kwamba jinsi ya kujijenga juu ya msingi wa matoleo. Jinsi ya kujijenga ama jinsi ya kutoa juu ya msingi wa matoleo. Wakati unapomtumikia Mungu na mali zako na fedha zako na vitu zako, kuna ile misingi ambayo Mungu ameweka ujenge juu ya huo msingi. Maana unapojenga toa nje ya ule msingi ambao Mungu ameweka, unaweza kukosa kuona baraka za Mungu ama Mungu anaweza kureject sadaka yako. Na tutaanza kusoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10 na 14. First Corinthians chapter 3, tutaanzia mstari wa 10, nasema hivi: kwa kadri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, naliuweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake. Lakini kila mtu na angalie jinsi anavyojenga juu yake. Maana msingi mwingine hakuna awezaye kuweka isipokuwa ni ule umekwisha kuwekwa, yaani Kristo Yesu Kristo. Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri. Maana siku ile itadhihirishwa kwa kufunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utajaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa, atapata thawabu. Kazi ya mtu ikiteketea, atapata hasara, ila mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama kwa moto. Bwana Yesu atukuzwe. Tunaona hapo mafundisho yetu ambayo Bwana anaenda kunena nasi siku ya leo. Anasema ni vema tuangalie vile tunavyojijenga juu ya ule msingi ambao Mungu ameweka. Mungu ameweka msingi katika hali ya matoleo. Mungu ameweka msingi katika hali ya Kikristo. Mungu ameweka msingi hata katika hali ya maombi. Unapotoa nje na ule msingi ambao Mungu ameuweka, huwezi kuona baraka za Mungu. Ndio maana hapa namalizia anasema kwamba utapata hasara. Kwa hiyo ni vema utoe kulingana na ule juu ya ule msingi ambao Mungu ameweka wa matoleo. Nimesema tena, kila jambo ambalo Mungu ameliweka hapa duniani lina msingi wake. Kuna msingi wa maombi, lazima ujenge juu ya huo msingi wa maombi. Kuna msingi wa matoleo, lazima ujenge juu ya huo msingi wa matoleo. Bwana Yesu atukuzwe. Na tunaweza kuona kwamba unaposoma kwa Biblia yako pale ulipo nyumbani ama mahali popote, kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 4 na wa 5, kuna wandugu wawili walienda kutoa sadaka, ndugu wawili, Kaini na Abeli. Mungu akaikubali sadaka ya Abeli na akaikataa sadaka ya Kaini. Kwa nini Mungu aliikubali ya Abeli na akaikataa ya Kaini? Kwa sababu Abeli alitoa sadaka kulingana na ile misingi ambayo Mungu ameweka. Kaini alitoa sadaka nje ya ule msingi ambao Mungu ameuweka, na ndiposa Mungu akakataa. Unajua, zamani ilikuwa inadhihirisha ukipeleka sadaka zako kwa Mungu utatoka hapo ukijua kama imekubalika ama imekataliwa. Maana walikuwa wanaichoma sadaka kwa moto, ule moshi unapoenda mbinguni, unapopanda mpaka kwa mawingu juu, inasema hiyo sasa unaamini kwamba Mungu ameipokea sadaka yangu. Ni ishara hiyo. Ukipanda tu na upinde, ina maana kwamba Mungu ameikataa sadaka yako. Kwa hiyo Kaini na Abeli walitoa sadaka. Sadaka ya Kaini ikakataliwa, sadaka ya Abeli ikakubaliwa na Mungu. Kwa sababu gani? Abeli alitoa sadaka kulingana na ule msingi ambao Mungu ameweka. Juu ya ule msingi Akatoa sadaka ndio ikakubalika na Mungu. Sasa kuna mambo sita ambayo Mungu anaenda kunena nasi ama amenipa nikuelezee siku ya leo jinsi ambavyo inavyopaswa kutoa matoleo yako. Maana ni vyema unapotoa matoleo uone mabadiliko katika maisha yako, uone baraka za Mungu zikiambatana pamoja na wewe. Kuna mambo sita ambayo Mungu anaenda kunena nasi. Jambo la kwanza, wakati unapotoa sadaka yako usipige panda. Yaani usionyeshe watu kwamba nimetoa hii kwa ajili ya Mungu. Na tutaiona katika kitabu cha Mathayo chapter 6 verse 1 to 4. Mathayo sura ya 6 mstari wa kwanza na wa 4. Mathayo chapter 6 verse 1 to 4. Nitasoma hapo. Inasema hivi katika jina la Yesu. Angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu kusudi mtazamwe na wao. Kwa maana mkifanya kama hayo hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Basi wewe utoapo sadaka usipige panda mbele yako, kama wanafiki wafanyavyo katika masinagodi na njiani, ili watukuzwe na watu. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka yako, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Sadaka yako na iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujazia. Amen. Hapo ni Yesu alikuwa anafundisha, akasema hivi, tunapotoa sadaka tusipige panda. Yaani kupiga panda ni ile unatoa sadaka unataka uonekane na watu kwamba umetoa. Aidha ni michango kanisani, unataka uonekane kwamba umetoa. Unasaidia ndugu ama dada, inataka ujulikane wewe ndio ulimsaidia katika ile hali anayopitia. Yesu anasema ukifanya hivyo hautapata thawabu kwa Baba yako aliye mbinguni. Hiyo ni kama ile shilingi imeanguka chooni. Bwana Yesu atukuzwe. Ni ile shilingi imeanguka chooni, maana hakuna mahali mbingu itahesabu hiyo sadaka, maana umetoa nje ya ule msingi ambao Mungu ameweka. Ni anasema kwamba tusifanye kama hao watu, kwa maana tunapofanya hivyo hatuwezi kupokea thawabu kwa Baba yetu. Ili tuweze kupokea thawabu, ili Mungu aweze kukubariki, anasema ukitoa, toa kwa siri, hata mkono wako wa kushoto usijue lile ambalo mkono wako wa kulia unafanya. Na Baba yako wa mbinguni atakujazia. Mipaka yako itapanuliwa, milango yako itafunguliwa, kama utatoa juu ya huu msingi ambao ni wa kutokutaka kuonekana, kujulikana. Eti pastor ajue nimetoa 200,000, pastor ajue nimetoa 50,000, kanisa lijue nimesimama na hii. Hapana ndugu yangu, hiyo pesa yako imepotea. Kwa maana utabaki na jina duniani, lakini mbinguni hakuna mahali umeandikwa. Lakini kama ungelitoa kwa siri, ungelikuwa na thawabu mbinguni. Kama unanunua, hata ukinunua vyombo vya kanisani, unaweza nunua na hata mchungaji si lazima ajue, hata wazee wa kanisa si lazima wajue, hata watu wa kanisa si wapendwa wa kanisa si lazima wajue kwamba eti umefanya hivyo. Toa kwa siri na Baba yako aonaye mbinguni. Unaposaidia, kama umesaidia aliye na njaa, umesaidia aliye uchi, umemvika aliye uchi, unamtendea Mungu. Fanya hivyo, usitake watu wajue, usitake kujionyesha, hutapata thawabu kwa Mungu, na Bwana wa majeshi atakubariki ukifanya hivyo. Jambo lingine la pili, usiwe umebeba watu. Kuna watu wanaotoa sadaka wakiwa na uchungu. Aidha ulikosana na baba yako, ulikosana na mume wako, ulikosana na mke wako, ulikosana kazini, ulikosana na majirani zako, unaenda kutoa sadaka ukiwa umebeba watu. Tuangalie katika kitabu cha Matthew chapter 5 verse 23 to 24. Tuangalie hapo nyuma. Inasema hivi: basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Hapa Yesu anasema kwamba ukileta sadaka madhabahuni, mahali ambapo pamechaguliwa kutolewa dhabihu, ukikumbuka kuna mtu uliyembeba mliyekosana naye, aidha ni baba yako, aidha ni mama yako, aidha ni ndugu yako, aidha ni mume wako, Aidha ni kazini yako, aidha ni pale kazini, aidha ni majirani. Yaani kama umembeba mtu, hakikisha umetengeneza mambo yako na yeye, mumesameheana. Hakuna yule yoyote uliyembeba ndani ya roho yako. Sasa wewe ukitoa sadaka yako itakubalika na Mungu. Wakati unapotoa sadaka ukiwa umebeba mtu ndani ya maisha yako, zile sadaka zako huwa zinabaki tu madhabahuni. Ndio Yesu anasema kwanza iache hapo. Ukiacha hapo, ukishaanza kutengeneza yale mambo na yule mtu, ukishapatana naye, kisha urudi uitoe sadaka yako ili Mungu aikubali. Kwa hiyo kama usitoe sadaka ukiwa umebeba mtu katika maisha yako, ukiwa na uchungu juu ya mwanadamu yote, ukiwa kutokusamehe, usitoe dhabihu yako ukiwa na hayo mambo. Hakikisha umetengeneza moyo wako ukawa safi, huna mtu uliyembeba. Ukitoa dhabihu yako Mungu ataikubali na ataibariki. Jambo lingine la tatu inasema hivi, usitoe sadaka iliyo na kasoro. Usimpe Mungu sadaka iliyo na kasoro. Huwa Mungu ni mfalme na mfalme hapelekei chochote kilicho kibovu. Hebu tuangalie Malaki sura ya kwanza mstari wa 8. Malaki chapter 4 chapter 1 verse 8. Inasema hivi, tena mtoapo sadaka aliye kipofu si vibaya, na mtoapo sadaka walio vilema na wagonjwa si vibaya. Haya, mtolee liwali wako juu, atakuwa radhi nawe, au atakubali nafsi yako, asema Bwana wa majeshi. Anasema hapa kweli, tunapotoa sadaka aliye kipofu, sadaka aliye na kasoro. Anaposema sadaka aliye kipofu, yaani unapotoa sadaka mbele za Mungu, hakikisha sadaka yako ni safi. Jambo la kwanza, fedha ulizozipata kwa njia ya wizi usimpelekee Mungu. Fedha ulizozipata kwa njia ya corruption usimpelekee Mungu, hata zikubali. Fedha ulizopata kwa njia ya udanganyifu usimpelekee Mungu, hata kubali. Ni sadaka aliye kilema, aliye na kasoro, Mungu hata zikubali. Bwana Yesu atukuzwe. Mungu ni mfalme na ni mtakatifu, anapenda kuhudumiwa na vitu vitakatifu. Kwa hiyo unapotoa sadaka ambaye ina kasoro, umepata fedha kwa njia mbaya, yaani fedha zako ama zile vitu ambazo zimekukosea faida, vile vitu ambavyo havina maana kwako. Aidha umekaa na kitu kwa nyumba, huna mahali pa kukipeleka, ukasema acha nikadampu kanisani. Hiyo sio sadaka ambayo Mungu ataikubali. Mungu unapompelekea Mungu dhabihu ama sadaka, angalia kile the best. Kama ni nguo, tafuta ile nguo unayoipenda. Bwana Yesu atukuzwe. Kama ni kitu chochote, angalia kile unachokipenda kwa nyumba kuliko vitu vyote, mpelekee Mungu. Ndio tunaambiwa kwamba tusimtolee kilema. Tukiendelea tu kwa hiyo hiyo tuangalie Kumbukumbu la Torati 15:21. Kwa hiyo tu kuhusu usimtolee Mungu sadaka aliye kilema. Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy 15 verse 21. 15 verse 21. Inasema hivi, lakini akiwa na kilema akichechea, au akiwa kipofu, au akiwa mwenye kilema kibaya chochote, usimsogezee Bwana Mungu wako. Usimsogezee Bwana Mungu wako. So unaona Mungu naye anasema hapo hivi, sadaka yote iliyo kilema, ikichechemea, iliyo kipofu, ile ambaye haina jicho, ile ambaye haina maana kwako, usimsogezee Mungu. Mungu hataikubali, hataikataa. Kama unatoa kwa ajili ya Mungu, sio kwa ajili ya pasta. Mungu anapenda vitu vitakatifu. Mungu ni mtakatifu. Kwa hiyo fedha uliyoipata kwa njia mbaya, fedha ambayo umeipata kwa njia ambayo si halali, usimsogezee Mungu kama sadaka, hata ikubali. Vile vitu ambavyo vimekosa dhamana kwako, huvidhamini wewe, yaani kwa sababu kitumii unataka kujipeleka kanisani. Aidha ni gari unataka kubariki nalo kanisa. Usiangalie lile gari ambapo limekusumbua, limekusumbua, limekusumbua. Sasa kwa sababu Mungu amekubariki na lingine, ukasema acha hili ni kadampu kanisani. Mungu hata hiyo sio sadaka. Hiyo imekusumbua, unaitoa tu ikuondokee katika mikono yako. Dhabihu ya kweli ni ile iliyo njema. Kama ni gari unataka kubariki kanisa, angalia lile gari unalolipenda.
Kama ni nguo nataka kubariki nayo mpendwa kanisani, angalia ile nguo iliyo the best, ile unayoipenda kuliko vyote, umpelekee. Kwa maana Biblia inasema tumpende Mungu kwa moyo wetu wote, kwa nguvu zetu zote na kwa akili zetu zote. Kwa hiyo unapomtolea Mungu yule aliye na kasoro, kile ambacho kimekosa maana kwako, zile fedha ambazo umezipata kinyume na mapenzi ya Mungu kwa njia isiyokuwa ya halali, Mungu ataikataa na utaona tu unatoa na hufanikiwi, hubarikiwi, unashindwa ni nini kinachoendelea. Ni kwa sababu unatoa nje ya msingi wa lile neno ambalo Mungu ameweka. Kwa hiyo msingi ambao Mungu ameweka, anasema tunapomtolea sadaka, tumtolee sadaka aliye mkamilifu, sadaka aliye sawasawa, ambaye ni Kiswahili tunaweza sema nadhifu, sadaka ambaye hata moyo wako unaipenda. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Tukiangalia mambo ya Walawi hapo hapo tu mbele, Walawi 22:19. Walawi 22:19 inasema hivi: lakini mpate kukubaliwa, mtaleta mume mkamilifu katika ng'ombe au kondoo au katika mbuzi. Lakini mnyama yoyote aliye kilema msimtolee, kwa kuwa hatakubaliwa kwa ajili yenu. Mnyama yoyote aliye kilema msimtolee, maana hatakubaliwa kwa ajili yenu. Jambo la kwanza, unaona Mungu anakataa zile vilema, anasema mnyama yoyote ambaye ana kasoro, unapompeleka mbele za Mungu, Mungu hatamkubali kwa sababu yako. Kwa hiyo jitahidi umpelekee Mungu sadaka iliyo safi. Jambo lingine la nne, utoe kwa moyo wa ukarimu. Mungu anatolewa kwa moyo wa ukarimu. Hebu angalia kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 7 na 8. Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 7 na wa 8. Tuangalie hapo Second Corinthians chapter 2 chapter 2 Corinthians chapter 9 verse 7 to 8. Inasema hivi: kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala kwa lazima, kwa maana Mungu hupenda yote atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Na Mungu awezaye kuwajazia kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Hapa anasema kwamba kila mtu na atende kulingana na vile amekusudia moyoni mwake. Unapomtolea Mungu sadaka, unatoa sadaka kulingana na vile moyo wako ulivyokusudia, sio kwa kulazimishwa, sio kwa huzuni, maana Mungu anapenda yule ambaye anajitoa kwa moyo wa ukarimu. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapendezwa na yule ambaye anatoa kwa moyo wa ukarimu, sio ile ya kulazimishwa, toa mpaka usikie uchungu. Hapana, hiyo haikubaliki mbele za Mungu. Mungu anasema kwamba toa kwa moyo wa ukarimu na kile ambacho umekusudia moyoni mwako. Sadaka, unapoenda kanisani, kuna ile sadaka umekusudia kwenda kumtolea Mungu. Unapofika pale kanisani, ukibadilishwa mawazo, ukitoa nje ya ile ambayo moyo wako umekusudia, ile ya nje haihesabiwi. Ile ambayo inahesabiwa ni ile ambayo umekusudia kumpa Mungu, kwa maana neno linasema kwamba tenda kulingana na vile ulivyokusudia moyoni mwako, sio kwa huzuni wala sio kwa kulazimishwa. Kwa hiyo unapolazimishwa, kama unasikia moyo wako ni mzito, haujawa radhi kumtumikia Mungu, usijifosi kwa sababu eti pastor amesema. Bwana Yesu atukuzwe. Usijifosi kwa sababu eti apostle amesema. Simama katika msingi wa hili neno. Neno la Mungu linasemaje? Nitoe kulingana na vile nilivyokusudia moyoni mwangu, sio kwa huzuni, sio kwa lazima, maana Mungu anapenda yule ambaye anatoa kwa moyo wa ukarimu. Tukiangalia tena hiyo hiyo tu wa Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 29 mstari wa 17. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 29 mstari wa 17. First Chronicle chapter 19 verse 17. First Chronicle chapter 29, First Chronicle chapter 29 Verse 17. Nami najua Mungu wangu ya kuwa wewe wajaribu moyo, nawe wapendezwa na unyoofu. Nami katika unyoofu wa moyo wangu nimeyatoa haya yote kwa hiari yangu mwenyewe. Nami sasa nimeona kwa furaha watu wako waliopo hapa wakikutolea kwa hiari yao. Nimeona kwa furaha watu wako walioko mahali hapa wakikutolea kwa hiari yao. Yaani hiari ya moyo wako ndiyo itasababisha Mungu aweze kukubali dhabihu yako ama sadaka yako unaitoa madhabahuni. Bwana Yesu atukuzwe. Jambo lingine la tano ni kupanda kwenye udongo mzuri. Unapoenda kupanda mbegu, hurushi tu kwa shamba lolote ama kwa mawe, hapana. Unatafuta mahali palipo na mchanga mzuri. Hapo ndipo unapopanda mbegu zako. Tunaposoma Matthew chapter 13 verse 8, Mathayo sura ya 13 mstari wa 8. Mathayo sura ya 13 mstari wa 8. Tuangalie Yesu alifundisha nini kuhusu mpanzi. Lakini unaanzia hapo juu utakuta ndio uelewe vizuri. Hapa inasema hivi: nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikazaa moja 100, moja 60, moja 30. Mwenye masikio na asikie. Hapa ni wakati Yesu alikuwa anatoa mfano wa mpanzi ambaye alienda kupanda mbegu. Akasema mbegu zingine zilianguka karibu na njia, wakati zilipomea ndege wakazila. Zingine zikaanguka kwenye mwamba, wakati zilipomea kwa sababu ya jua na joto zikakauka, maana hazina mizizi. Zingine zikaanguka kwenye miiba, zilipomea zikasongwa na ile miiba na hazikuendelea. Sasa hapa anasema zingine zikaanguka kwenye udongo mzuri, zikamzaa moja 100, moja 60, moja 30. Kwa hiyo wakati unapoenda kutolea matoleo yako, kumtolea Mungu kwa matoleo yako, ni lazima ujue ni shamba gani ambalo Mungu ametaka ulipande. Ni shamba gani? Hata kama ni mtu unamtolea, kama unamsaidia, muulize Mungu kama ni vema ulipande kwa hilo shamba. Jua mahali ambapo unapanda, na ishara ya kwamba unapanda kwenye shamba linalofaa, ni lazima utaona matokeo. Bwana Yesu atukuzwe. Ni lazima utaona matokeo ya baraka zile ambazo Mungu ameahidi kwa Biblia, maana Mungu sio muongo adanganye. Utaona mabadiliko kwa maisha yako kama unapanda vile Mungu anavyotaka na kwenye shamba ambalo lina rutuba, lazima ile mbegu itazaa. Ndio Yesu akasema kwamba mbegu zingine zikaanguka penye udongo mzuri. Make sure kwamba mbegu yako inaanguka penye udongo mzuri. Unatoa matoleo yako mahali ambapo pana shamba lenye rutuba, mahali ambapo Mungu amepakubali ya kwamba hili ni shamba langu, unapopanda mbegu zako ni lazima nitakubariki. Tatizo kwamba unaweza panda mbegu zako kwenye gari, mhubiri anakuja kwenye gari anahubiri tu dakika mbili tatu, anasema toeni sadaka, unatoa, anasema ubarikiwe. Unaweza toa na ukose kubarikiwa. Bwana Yesu atukuzwe. Maana jambo la kwanza, hujui kwamba kweli kama hiyo mbegu unayotoa ni lile shamba ambalo Mungu amelichagua. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hiyo kile kitu ambacho kinastahili ndugu yangu, inastahili upande kwenye shamba ambalo lina udongo mzuri na lina rutuba. Mahali ambapo unapoangalia matunda ya mahali pale yanafaa. Unapoangalia matendo ya ile huduma ama mtumishi yule yanafaa. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Unapoangalia mahali pale kweli unaona hapa pana Mungu, pana Roho Mtakatifu. Bwana Yesu atukuzwe. Hapa pana matendo ya Mungu. Ninapopanda shamba hili kweli ninaridhika. Sio lile shamba unapanda unakosa amani. Unapanda shamba lingine biashara yako inaanguka. Unapanda biashara shamba lingine unafutwa kazi. Unapanda shamba lingine inakuwa ndio mwisho wa kuona fedha. Sasa zinakuja kwako kwa machozi, kwa sababu ulipanda kwenye shamba lisilofaa ambalo halina rutuba. Mungu sio mwanadamu adanganye. Kama alisema Malaki chapter 3 beginning verse 10 ya kwamba mkinitolea dhabihu na fungu la kumi, nitafungua madirisha na milango ya mbinguni, niwamwagie baraka na nikemee yule mharibifu.
Kwa nini leo hii unatoa na ukose kushuhudia yale matendo ya Mungu? Utoe mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, lakini huoni mabadiliko kwa maisha yako. Unaambiwa tu endelea kungojea. Kwa nini? Jichunguze ndugu yangu ama dada yangu, jiulize, kweli ninapanda kwa shamba linalofaa, shamba lenye rutuba? Hata mkulima mwenye hekima huwezi kulima shamba likakataa kukupa mazao kaendelea kulima. Hakuna mtu anayechukua mbegu na kupanda mahali ambapo hapafai, anatafuta mahali penye udongo mzuri, ndiposa anapanda mbegu ili aweze kupata mavuno. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hiyo ndugu yangu, panda kwenye shamba lenye udongo mzuri, panda madhabahu ambayo Mungu ameichagua, panda kwa mtumishi ambaye kweli unaona huyu ni mtumishi ambaye hata anapoita Mungu anaitika. Bwana Yesu atukuzwe. Panda kwa mtumishi ambaye yuko sawa sawa, ana ushuhuda mzuri, ili sadaka zako zikaweze kufika mbele za Mungu. Kwa maana unapotoa, hutoi kwa ajili ya mchungaji, unatoa kwa ajili ya Mungu. Hutoi ndio mchungaji aone kwamba umetoa sadaka, unatoa ili Mungu aone. Kama unatoa ili ndio mchungaji aone, basi sadaka zako zote zinabaki hapa duniani, hutakuta kitu huko mbinguni. Utakuwa umejitaabisha bure, umefanya mambo mengi hapa duniani ukifikiria labda inarekodiwa mbinguni, lakini hairekodiwi. Bwana Yesu atukuzwe. Tunatoa kwa ajili ya Mungu, na kama tunatoa kwa ajili ya Mungu, basi tutoe juu ya huu msingi ambao Mungu ameweka. Jambo lingine la mwisho inasema hivi: pelekeni sadaka zenu mahali ambapo Mungu amechagua. Kuna mahali ambapo Mungu amechagua tupeleke sadaka zetu na dhabihu zetu, mahali ambapo macho ya Mungu yapo, mahali ambapo mkono wa Mungu upo, mahali ambapo sikio la Mungu lipo. Elekeza sadaka zako huko, na tutaona kitabu cha Deuteronomy chapter 12 verse 5 to 6. Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa 5 na 6. Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa 5 na 6 inasema hivi: lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote, apaweke jina lake, maana ni makao yake, elekezeni nyuso zenu hapo, nawe uende huko, peleka huko sadaka zenu za kuteketezwa za dhabihu na zaka zenu na sadaka za kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu na sadaka zenu za hiari na wazaliwa wenu wa kwanza wa makundi yenu ya ng'ombe na kondoo. Bwana Yesu atukuzwe. Mahali ambapo Bwana amechagua kuliweka jina lake, anasema elekeza sadaka zako mahali hapo, pelekeza fungu lako la kumi mahali hapo, mahali ambapo uso wa Mungu upo, mahali ambapo mkono wa Mungu upo, mahali ambapo sikio la Mungu lipo, mahali ambapo Mungu anapoitwa anaitika, anapoombwa anajibu. Hapo ndipo anaposema kwamba elekezeni sadaka zenu mahali hapo, sio mahali ambapo hakuna Mungu. Bwana Yesu atukuzwe. Utajilaumu bure ya kwamba mbona nimetoa miaka mingi, mbona nimetoa siku nyingi na sioni mabadiliko. Ni kwa sababu umeelekeza dhabihu zako na sadaka zako mahali ambapo Mungu hajachagua kuliweka jina lake, kwa jina la Yesu. Amen. Hapo ndipo anaposema elekezeni sadaka zenu huko, fungu lenu la kumi na nadhiri zenu, ili kwa maana Mungu amechagua ile madhabahu jina lake liweze kuwa mahali pale. Make sure sadaka yako unapeleka mahali ambapo Mungu amechagua kuliweka jina lake, mahali ambapo macho ya Mungu yapo. Mnapoenda na mahitaji, Mungu anaangalia mahitaji yenu. Mahali ambapo mkono wa Mungu upo, mnapohitaji kutendewa, Mungu anawatendea. Mahali ambapo sikio la Mungu lipo, wakati ni mnapomuita anaitika. Anasema elekezeni sadaka zenu huko na fungu zenu za kumi, ili uweze kuona baraka za Mungu. Maana yule mwenye kubariki wa kwanza ni Mungu, sio mchungaji. Mchungaji anaidhinisha ile baraka ambayo imetoka kwa Mungu. Kama Mungu hajakubariki, mchungaji hawezi kukubariki. Hebu angalia Balaam na Balaki. Wale watu ambao Mungu amebariki hakuna awezaye kulaani, na wale Mungu amelaani hakuna awezaye kubariki. Hapa duniani ukilaaniwa na baba yako, Mungu anaweza kubadilisha laana. Mchungaji anaweza kubadilisha laana baba yako hii baraka, lakini ukilaaniwa na Mungu hakuna atakayeweza kubadilisha hiyo laana. Ndiye Balaki akamwambia Balaam, Je, nitalaanije watu ambao Mungu amebariki? Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hiyo yule ambaye anabariki ni Mungu kwanza, sio mchungaji. Mchungaji anafuatinisha kile ambacho Mungu ameshaidhinisha. Maana mchungaji hatendi nje ya mapenzi ya Mungu. Kuhani mwaminifu ni yule anatenda sawasawa na ile iliyo ndani ya moyo wa Mungu. Kwa hiyo hapa anasema kwamba mahali ambapo Mungu amechagua kuliweka jina lake, anasema hapo elekezeni huko sadaka zenu, fungu zenu za kumi, zaka zenu na nyuso zenu. Uweke mahali pale useme, Bwana nimekuletea dhabihu. Tunapoenda kumalizia Kumbukumbu la Torati sura ya 14 mstari wa 22 na 23. Kumbukumbu la Torati sura ya 14, 22 na 23. Inasema hivi: usiache kutoa zaka ya fungu la kumi katika maongeo yote ya mbegu zako yatokayo shambani mwako mwaka baada ya mwaka. Nawe utakula mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapochagua apakalishe jina lake, zaka yako na nafaka zako na divai zako na mafuta yako na wazaliwa wako wa kwanza wa makundi ya ng'ombe na kondoo, ili upate kujifunza kumcha Bwana Mungu wako daima. Mahali ambapo Mungu amechagua apakalishe jina lake, anasema elekeza sadaka yako huko, zaka yako huko, nadhiri zako huko, wazaliwa wako wa kwanza wa kondoo, wa ng'ombe, wa wanyama, hata fedha yako elekeza mahali hapo, ili Mungu aweze kukubariki. Wapendwa mnaonitazama, ninawasihi katika jina la Yesu, jijenge juu ya huu msingi ambao Mungu aliweka wa matoleo. Hutaregreti, utakuwa unatoa na unaona mabadiliko, na naamini ya kwamba Bwana wa majeshi atakuwezesha uweze kulitii neno lako. Wacha nikakuombee jioni ya leo. Mwenyezi Mungu Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji ambaye Mungu ananifuata kwa mafundisho haya Bwana. Ninakuomba tu Mungu ukambariki na ukamuinue Bwana. Ni asante Bwana kwa sababu nasema ni vyema tunapotoa matoleo ambayo tunakutolea Bwana, tukatoe kulingana na ule msingi ambao umeweka juu Baba, tukatoe juu ya huo msingi ili Baba tukaweze kuona baraka zile ambazo umetuahidi. Maana tusipotoa juu ya huu msingi ambao umeweka Bwana, hatuwezi kuona baraka zako Bwana. Tusamehe na uturehemu mahali ambapo tumetoa dhabihu zetu nje ya msingi ule ulioweka Bwana. Tunatubu, tunakuomba tusamehe Bwana. Kuanzia siku ya leo na kuomba Bwana ukamwezeshe yule mama, ukamwezeshe yule ndugu, ukamwezeshe yule kijana Bwana, akaweze kutoa sadaka zake na fungu zake za kumi na hiari, na sadaka za hiari na nadhiri na chochote anachokubariki Bwana akaweze kukitoa kulingana na ule msingi ambao umeweka wa neno lako Bwana, ili Baba akaweze kuona utukufu wako Bwana. Ndiposa Baba ukaonekane kwa biashara za watu, ukaonekane kwa familia, ukaonekane kwa kazi Bwana, na ujulikane na uabudiwe Bwana, ili wanapotoa sadaka wasione kama zimeenda bure Bwana, wasione kama Mungu mbona haitimii Bwana, kwa sababu Mungu unaponena jambo linatimia, na neno lako linasema wewe sio mwanadamu useme uongo wala ujute Bwana. Unaposema neno linatimia Bwana, na ulisema ya kwamba neno lako halitakurudia bure, bali Mungu litatimiza mapenzi yako Bwana. Kwa hiyo Bwana, unaposema kwamba umetubariki, tunapotoa tumebarikiwa Bwana, inamaanisha tutabarikiwa Bwana. Tutaona tofauti katika maisha yetu. Kazi ya mikono yetu itabarikiwa Bwana, kulingana na vile tutatoa juu ya msingi wa neno lako Bwana, ili Kristo ukaonekane, ukajulikane na ukaabudiwe. Msaidie yule mama, msaidie yule ndugu, msaidie yule kijana, hata yule mtoto Bwana, akatoe kulingana na msingi ulioweka Bwana, ndiposa akaweze kuona utukufu wako Baba. Ninaomba hayo nikiamini katika jina kuu na takatifu la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Amen, amen. Nimebarikiwa katika jina la Yesu.